Gazeti la Korea Kusini la Korea Herald linaripoti kwamba likimnukuu balozi wa zamani wa Korea Kusini nchini Urusi kwamba badala ya usambazaji wa risasi na kutuma wanajeshi kushiriki katika vita vya Urusi na Ukraine, viongozi wa DPRK watapokea kutoka Moscow takribani tani 600 hadi 700 za mchele kwa mwaka na upatikanaji wa teknolojia ya anga. Balozi wa zamani Wing Sung Lak, ambaye alipokea taarifa kutoka kwa kamati ya kijasusi ya Korea Kusini, alisema kwamba siku za nyuma Moscow ilipatia Pyongyang tani 50,000 hadi 100,000 za mchele kwa mwaka, lakini sasa mahitaji yataongezeka hadi tani 600,000 hadi tani 700,000. Korea Kaskazini inasema inazalisha takribani tani milioni 4 za nafaka kila mwaka, lakini hiyo ni takribani tani milioni 1 pungufu ya kile inachohitaji, Will Sung-lak alisema. Kwa hivyo vifaa kutoka Urusi vinaweza kuisaidia Pyongyang kujaza upungufu wake wa nafaka kwa zaidi na nusu. Urusi pia inaisaidia Pyongyang ambayo inajiandaa kurusha satellite mpya ya kijasusi yenye teknolojia ya hali ya juu ya anga, kulingana na maafisa wa Korea Kaskazini. Lakini sehemu muhimu zaidi ya makubaliano na Moscow, kulingana na balozi wa zamani, ni ukweli kwamba Pyongyang ilipata msaada wa kijeshi wa Urusi katika tukio la kivita kwenye peninsula ya Korea. Korea Kaskazini ilipigana upande wa Urusi. Ikiwa vita vitatokea kwenye rasi ya Korea, Korea Kaskazini inaweza kutegemea Urusi kuja kusaidia, Wheeler alisema. Kulingana na mamlaka ya Ukraini na Magharibi, DPRK imetuma takriban wanajeshi 10,000 nchini Urusi ambao hivi karibuni wanaweza kutumwa kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Mji mkuu wa Kiev na Magharibi pia inasema kuwa Pyongyang imeipatia Urusi kundi kubwa la makombora ya mizinga hivi karibuni. Rais Vladimir Putin hakukanusha kuhutuma wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, akisema kuwa pande hizo zitashirikiana ndani ya mfumo wa makubaliano ya ushirikiano uliohitimishwa hivi karibuni kadri wanavyoona inafaa zaidi.
Jamani, yani hii simu tangu niinunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.